Yesu ni Bwana, na nimefurahia kuwa hapa mwaka huu wa 2024. Na furaha ile kubwa sana niko nayo ni kumuona hapa wengine wenu, juu kuna wale hawajafika. Na mimi nadhania wengi wenu tulianzana na nyinyi mwaka hiyo ingine Januari, na leo Mungu pia ametufikisha mwaka huu Januari. Turudishie Mungu asante na tumpigie makofi juu ametenda. Na asubuhi ya leo mimi maandishi yananiambia Mungu anasema tumrudie. Come back to me. God is saying, come back to me. Yale magumu nampitishia juu nimekasirika na nyinyi, na kwa hivyo mimi namtendea mambo zile zitamuumiza ndio muweze kunirudia. Na ndio mimi nasema Jehova retana na mũgambo akoria atĩrĩ, no tigarĩte rũmbũiya ndeto ciakwa, niĩ mũnjĩhĩirie na mehia manyu magigi bũrũri-inĩ wothe naguo nĩũgũkira ihooru. Njokererai, njokerera andũ akwa, ngoro mehia manyu mahana thakame, kũrekera na nĩ mwendo ĩngĩkinya. Njokererai tondũ nĩngĩkanyu. Mungu anasema tumrudie hata kama tumemkosea makosa gani. Mimi najua wengine wamekula sikukuu mpaka ikawakula, lakini hiyo si neno. Ile kitu muhimu ni kuomba msamaha ya yale tumetenda na kurudi kwa njia zake. Naye njia zake ni gani? Njia zake ni zile Mungu hutaka. Mungu anapenda tuwe kwa njia zake. Kitu ya kwanza ile Mungu inamkasirishaga zaidi ni kuomba miungu. Worshiping of idols. Kuomba miungu. Na hii kuomba miungu inakuja na njia gani? Hii kuomba miungu inaweza kuwa hata hujui ukiomba miungu. Juu Mungu anaweza kukubariki na gari. Wakati umelala ukiamuka, badala ya kupiga magoti na kurudishia Mungu asante, unatoka unakimbia kuona kama gari vile imelala, kama kuna mtu ameiguza. Hiyo kitu umependa zaidi, hiyo ndio inakuwa Mungu yako. Pole sana. Mungu alisema ama hapendi kugawanya sifa yake na mtu ama kitu yoyote. Na kwa hivyo ukipenda kitu kingine kuliko Mungu, hiyo kitu inakuwa Mungu yako. Tafakari ya baba, tafakari hayo. Isikakue we mzee umependa bibi yako kuliko Mungu. Isikakue wewe mama umependa bwana yako kuliko Mungu. Isikakue ulibarikiwa na nyumba plot kama hii, ukiamuka unakimbia kwa plot, hukumbuki kurudishia Mungu asante. Umelala mzuri na ukaamuka mzuri, unakimbia plot imekuwa namna gani? Hiyo plot inakuwa Mungu yako. That is worshiping of idols. Hiyo ni kitu ya kwanza. Watu wanaweza kuwa wanaomba miungu na hawaelewi. Mungu mwenyewe anatuambia, mimi napea nyinyi njaa na mnirudii. Njaa ndiyo kitu ambayo inaweza umiza mtu zaidi. Juu tunaamkaga ndio tutafute, ndio tusikue njaa, ndio mtu ajaza tumbo yake. Isipokuwa ni tumbo, hatungekuwa tunaamuka. Hata hizi kuwa ingekuwa na maana. Tumbo ndio hutuamsha. Kwa hivyo wakati Mungu ametupea njaa, ametupiga pigo kubwa ile ambayo inatakiwa tuelewe na tujue vile anatuambia na tuweze kurudi kwa njia zake. Kwa hivyo Mhubiri Mwangi, mimi nakuomba utusomee Amos 4:6.
Kitabu cha Amosi 4 tunaanzia mstari wa 6 na inasema hivi: Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika nchi yenu yote na kutindikiwa na mikate mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Tena nimeuzuia mvua msiipate. Ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikauzuia mvua isinyeshe juu ya miji mingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kwenda miji mwingine wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Mungu anasema mimi nanyesha mvua kwa jiji hii na jiji hii haina. Hiyo inamaanisha nini? Mungu anaweza kuwa anakosewa hapa, lakini pande hii Mungu anasifiwa. Hapo mahali Mungu anakosewa, anaweka ghadhabu yake hapo. Na ndio ukuta unaweza kuta mvua inanyesha Murang'a lakini hainyeshi Nakuru. Unakuta Nakuru watu wako na njaa na Murang'a watu wameshiba. Juu huko wanamjua Mungu. Juu huko wanaenda kwa ile njia Mungu anataka. Unasikia Mungu anasema watu wanatoka jiji hili, anaona ama wanatoka mji huu wanaenda mji mwingine kutafuta maji juu ya kiu, na ile maji wanatafuta hawapati wote. Kwa nini hawapati wote? Ni juu kwa ile mji ulitoka hakukuwa maji, ukaenda kwa mji mkubwa ukiwa unatarajia utapata maji. Hiyo ni kama vile watoto wamemaliza form 4 ama wamemaliza university, wametoka kwao reserve, wamekuja Nairobi kutafuta kazi, na pia wakikuja Nairobi kutafuta kazi, hiyo kazi hawaipati, wengine hawapati. Ni kwa nini? Ni juu hiyo ni njaa Mungu anapeana, juu watu hawafanyi vile anataka. Kwa nini sisi hukuja kwa kanisa? Tunakuja kwa kanisa ili kufufua uhusiano wetu na Mungu. Kwa hivyo hata tukienda huku nje, inatakiwa, unajua area ile unakaa kunaweza kuwa na vitendo ambazo hazifurahishi Mungu. Kunaweza kuwa kuna waganga, kunaweza kuwa kuna madhabahu ya shetani. Hizo madhabahu za shetani zitakuwa zitafanya area hiyo Mungu anakuwa amekasirika nayo. Nayo tunaweza ipindua namna gani? Wakati tumetoka ndio tumepatiwa jukumu ya kueneza jina la Mungu. Na tunaomba sana ile watu wameomba miungu, wale watu wanakuwa na madhabahu ya shetani waweze kukomeshwa, madhabahu ya Mungu iweze kuwa juu. Juu madhabahu ya Mungu ikikosa kuwa juu ya hizo za shetani, Mungu ataendelea na kutupiga. Ikiwa mimi ni kiongozi na mimi siombi Mungu na mimi sina laini moja na Mungu, nitaletea nyinyi shida, mnakosa kubarikiwa, baraka za Mungu zinakosa kumfikia. Kwa hivyo inatakiwa hata wakati tunaomba, tunaombea wale wanatuongoza. Mungu awapatie hekima, wawekwe laini moja na yeye. Juu wakati wale wanatuongoza wameomba Mungu, Mungu anateremsha baraka zake kwa kila mtu ako chini ya hao. Na hii ndio unaona Mungu anatuambia tumrudie. Unaweza imagine ati mvua ilinyesha town na haikunyesha Mole. Kwa hivyo wale wamepanda chakula Mole hawakuli, wale wako town ndio watapata chakula. Ni kwa nini? Ni kitu gani tunaweza fanya ndio Mungu awe amekuwa na sisi? Biblia inaniambia wakati tunaomba msamaha kwa Mungu, tumuombe tukitoa dhabihu, ndio Mungu aweze kutusikiza. Mhubiri, endelea.
Mstari wa 9 inasema hivi: Nami nimewapiga kwa ukavu Koga, wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu na mitini yenu na mizeituni yenu imeliwa na tunutu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. 10. Nimewapelekea tauni kama tauni ya Misri, vijana wenu nimewaua kwa upanga, na farasi wenu nimewachukulia mbali, nami nimeubadilisha uvundo wa matuo yenu na kuingiza katika mianzi ya pua zenu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Simamia hapo. Mungu anawaambia, mimi mashamba yenu ya mimea yote nimetuma nzige. Wale wanaendaga wanalima, na si kulima tu, nzige ni aina mingi. Hata hiyo kazi umeweka hapo unafanya hapa Nairobi inakuliwa na nzige. Kila kitu unauza, unauza inaenda kwa jambo fulani, pesa haiwezi tulia kwa mfuko. Hiyo ni nzige na wadudu. Ukifanya hivi jambo lingine linatokea, hiyo ni nzige. Ule ako huko analima chakula, ile inakuja Nairobi, akilima chakula yake inakuwa na nzige. Kwa hivyo hakuna kitu atavuna, njaa inaendelea. Hii ni mwaka mpya. Mhubiri alituambia siku ya kurusha mwaka, si kubadilisha mwaka tu iwe 2024 4 peke yake, ni kubadilisha akili yetu ibadilike, ikue mwaka ile tumefanya mwaka ile haitakuwa ndio ile tumefanya mwaka huu. Tuombe Mungu upya atupatie hekima, atupatie ile tulikuwa tunaona hatuwezi, tujue ni njia gani inaweza kuwa tuweze. Na kwa hivyo kuamini Mungu na kukua kwa Mungu itatupatia hiyo kitu tunaonaga hatuwezi kuwa nayo. Kama sasa siku ya kesho ama siku ya Juma nne ama siku ya Jumatano watoto watafungua shule. Watu wengine hatuna fees, lakini wala tumeamini Mungu, Mungu atatenda. Na hao watoto wataenda shule na hawatafukuzwa. Ni juu ya nini? Juu tumeweka kila kitu kwa Mungu. Ndio Mungu anatuambia come back to me, kueni, kujeni kwangu. Ile raha zote tulikula wakati ya sikukuu tusisahau zote, tuombe Mungu atusamehe pahali tulikosa na turudi kwa njia zake, naye Mungu aweze kutubariki kutoka siku ya kwanza. Hii ndio Jumapili ya kwanza tangu turusha mwaka. Tuombe Mungu atupatie hekima, tuombe Mungu atupatie baraka za kusisimua tukianza mwaka. Isikakuwe kuna mahali hata moja tutakuwa, iwe tutakuwa kwa njia zake. Wale tulikuwa tumepotea kwa njia za Mungu, tuwe tumerudi kwa njia za Mungu. Juu kupotea kwa njia za Mungu ni rahisi sana, si gumu. Ni mambo zingine kidogo kidogo Mungu anakasirika. Wewe unaona zikiwa mambo kidogo, lakini Mungu anaona zikiwa mambo kubwa. Kwa hivyo anatuambia tena, Mungu anatuambia kuna magonjwa zile alipelekea watu wa Egypt wakati walikataza watu wa Israeli kutoka Egypt. Ninamletea magonjwa kama vile kama yale nilipelekea watu wa Egypt. Hizi magonjwa ni kama COVID. Hizi magonjwa ni kama kansa. Ukikumbuka zamani hakukuwa kansa. Saa hii kansa ndio inaua, inaua, inaua. Tupige magoti tuombe Mungu azime hiyo kansa. Turudi kwa njia za Mungu. Hiyo kansa iwe haiwezi kuua mtu. Juu hakuna muda mtu amekuwa na patient wa kansa. Hata ukifanyia wapi, hata upate pesa ngapi, inakuwa ni ya bure. Yote inaenda hospitali. Tusikakue kile kitu tunafanyia, yote inaenda hospitali. Na hiyo yote inamalizwa na kurudi kwa njia za Mungu. Kuambia Mungu atusamehe makosa yetu na tuwe tunatoa dhabihu. Tusimame na kazi ya Mungu, naye Mungu ndio aweze kusimama na kazi yetu. Hiyo ndio Mungu anatuambia, rudini kwangu. Mhubiri, endelea.
11 inasema hivi: baadhi yenu nimewaangamiza Kama hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora, nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Kwa maana angalia, yeye aifanyaye milima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu mwanzo yake na kumwambia mwanadamu mwanzo yake, afanyaye asubuhi kwa giza na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake.
Mungu anasema ile yote anafanya, anafanya juu mumemkosea, na yeye ndiye Mungu wa majeshi. Anaambia nyinyi, nitambomoa kama vile nilibomoa Sodoma na Gomora juu ya makosa yao. Tunajiona kama hatuna makosa, lakini Mungu anaona sisi si wasafi. Ni kwa nini? Kuna mambo mengi sana tunafanya. Kama sasa tumeongea mambo ya shule kwenda kufunguliwa. Ule hana pesa atalilia mtu amsaidie na pesa. Kuna wengine wanasaidia mtu na pesa, wanamwambia na hii pesa nakupatia nataka irudishwe na faida. Mungu hataki kazi ya cheo. Mungu hataki mtu anakopesa pesa alipwe na faida. Njia za Mungu ni njia zile yeye amesema. Hataki watu ya kusengenyana. Hizo ni vitu moja zinafanya Mungu akasirike. Mungu anasema mnapeleka vijana wenu wakapigane, wanauawa na wanakufa, hizo maiti zinamletea herufi mbaya. Hiyo inamaanisha nini? Kwenda kupigana na kukufa na kutoa herufi mbaya ni jambo aina mingi sana. Sio vita hiyo tu mnafikiria ati ile ni vita. Ni kama kwenda kutafuta lakini hupati. Unaingia kwa maisha baya, unaingia kwa grupu baya, grupu ambazo zinatuletea lawama. Hiyo ni kama kubomoa na kuruka. Mungu anatuambia, na juu nimekasirika, nyinyi nitamtaabisha. Na ndio Mungu asitutaabishe, tutafanya nini? Tutamrudia kwa nyumba yake, tumuombe, tumuombe atusamehe makosa yetu, ndio tuweze kupelekana naye. Na tukipelekana na Mungu, hakuna jambo hata moja itaweza kutushinda. Juu tumemrudia. Come back to me. Mungu anasema kujeni kwangu. Na hata mmoja yetu asijione msafi mbele ya Mungu. Juu sisi tuko na mwili na damu na tuwaka tunakosea bila kuelewa. Unafanya kitu ukifikiria hiyo kitu si baya, ile kitu imekasirisha Mungu. Unasengenya mwingine kwa uongo, unatusi mwingine, unaua roho ya mtu mwingine, hiyo yote inakasirisha Mungu. Na juu hii ni mwaka mpya, inatakiwa tupelekane na Mungu na tufanye vile Mungu anataka, ndio tuweze kupata baraka za kusisimua. Tukifika Disemba kama hiyo ingine tulifika, tuwe tunasema baraka zile Mungu ametupea, tukiimba na tukifurahi juu Mungu ametugeuzia maisha. Ikiwa unataka Mungu akugeuzie maisha, rudi kwa njia zake. Wacha kwenda kwa mganga, wacha kufanya mambo yale yanakasirisha Mungu, wacha ukahaba, wacha mambo za kufanya roho ya Mungu ichafuke. Mimi namuombea mwaka mpya mzuri, mwenye fanaka, mwenye baraka, na tukae ndani ya njia za Mungu. Amen.
Yes. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Sasa na mchungaji Maina kwa hilo neno zuri, maana Biblia imesema watu watatibikiwa.
Na kama umetindikiwa na amani, Mungu amefanya hivyo ndiposa ukapata kumfahamu vizuri. If you are short of anything, just know that it comes from God. Kama umepungukiwa na amani, jua imetokana na Mungu. Maana Mungu angetaka ufanye kulingana na mapenzi yake. Na kama vile unasikia Mungu anasema wengine amewafanyia kama vile alifanyia Sodoma na Gomora, lakini nyinyi mmekaa kama kinga ambacho kimetolewa katika moto. Wengine wameaga, wengine wamehangaishwa na mambo, lakini we uhana gĩcinga kĩrĩa kĩrutĩtwo mwaki-inĩ. Kwa hivyo ni vizuri kukaa kumwelewa Mungu na kukaa kama mapenzi ya Mungu. Ukiona unatindikiwa na kitu, jua kuna mtu ana kitu Mungu anaachilia ili ukapata kufahamu vizuri. Kwa hivyo kaa chonjo wakati wote na Mungu atawabariki.